Mungu akiwa amekuahidi chochote kupitia neno, omba kulingana na neno, Mungu atafanya. Huyu Boniface ali rest in peace. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Alifanyaje? Mama yake ameamka usiku wa manane, maombi, anashangaa mbona dogo pumzi hamna. Wanamgeuza wapi? Dogo amesha rest in peace, yupo Yerusalemu kitambo, anamfurahia Bwana. Mama yake alitaka kupata kichaa, lakini nataka nikwambie, nilimwambia Mungu, sijashuhudia moyoni mwangu mtoto amekufa, na kama amekufa, maandiko amesema mtafufua na nani? Na wafu. Nakwambia niliomba maombi mazito sijawahi kuyaona. Mama na pamoja ni mwana maombi. Sikiliza, jaribu likikupata haliangalii wewe unaomba na unanena sana. Unanielewa vizuri? Ndio maana ni vizuri mwenzako anapopitia tatizo mtie moyo. Mwambie mwenzako anapopitia mwenzio matatizo mtie moyo. Maana hata mchungaji naye akipitia tatizo huwa anahitaji kutiwa moyo. Nikasema kama aishivyo Bwana wa majeshi, Boniface, Bwana mrejeshe uhai. Nikaomba kwa maombi mazito, nikasema Bwana, haiwezekani huyu mtoto hujanishuhudia ya kwamba ameondoka, ninamleta katika ulimwengu wa roho, rejea kwa jina la Yesu aliye hai. Baada ya maombi kama nusu saa wani hapo, nikamwambia mama, uwe na amani. Nikamwambia vipi sasa? Sioni hata dalili bado, baba kalegea. Nikamwambia mfunike kuwa na amani, lala. Baadaye anasikia cha Boniface, Yesu akamrudisha tena. Nasema inawezekana na kwako kwa jina la Yesu. Inawezekana na kwako kwa jina la Yesu. Hata kama kuna mambo yalikufa yatafufuka tena kwa jina la Yesu. Hata kama mambo yalipotea yanawezekana Bwana akarejesha tena kwa jina la Yesu aliye hai. Ni maombi yangu kwa jina la Yesu. Kama kuna mambo yalikufa kwenye maisha yako, Bwana akayafufue tena. Sema amina kwa jina la Yesu.